Agizo kubwa ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo aliloliacha kabla hajaenda mbinguni. Alisema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Sio atahukumiwa, amekwisha hukumiwa. Kwa hiyo kitendo cha mtu kutokumwamini Yesu tayari amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo sasa agizo la Yesu ni nini? Tukafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Sasa kuna watu ambao wao wanaamini kazi ya kwenda kutafuta kondoo, kazi ya kwenda kuwaleta watu kwenye zizi la Mungu ni kazi ya watu wachache, au ni kazi ya mchungaji, au ni kazi ya mwinjilisti, au ni kazi ya mtume. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie kitu kimoja, ni kwamba ni hivi, hiyo kazi hiyo ya kwenda kuwaleta watu sio kazi ya mtu mmoja, hiyo ni kazi ya watu wote. Kila mtu, yani kila mtu anatakiwa akafanya hiyo kazi ya kuleta watu. Ipo hivi, siku sasa atakapokuja kudai hesabu kwa kazi zetu tulizozifanya, kila mtu atatoa hesabu. Ulivyopewa karama, karama yako ilifanya nini? Hatujapewa karama kama show off, hatujapewa karama kama maonyesho, hatujapewa karama kulingishia watu. Hizi karama na vipawa tulivyovipewa na Mungu ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wewe umepewa karama ni kama umepewa fungu. Yesu alitoa mfano akasema, kulikuwa na bwana aliwapa watu talanta, akaenda nchi ya mbali, baadaye akarudi akataka hesabu kutoka kwao. Mwenye tano alileta faida tano, mwenye mbili alileta mbili, mwenye hizi, kila mtu alileta kulingana na alichopewa. Lakini yule aliyepewa moja hakuna chochote alichokileta, alifikia ile talanta akaifikia, hakufanyia chochote. Biblia inatuambiaje? Yesu akasema yule mtu bwana wake akakasirika, akaamuru watumwa wake wamkamate, wakamfunga. Biblia inasema ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Mungu anapokupa karama hajakwambia uikalie hiyo karama, uitumie kwa manufaa yako wewe. Hiyo karama ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama karama ya Mungu umepewa kwa ajili ya kuleta watu kwenye zizi la Mungu. Karama hiyo umepewa kwa ajili ya kuongeza nyumba ya Mungu. Karama hiyo umepewa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watu leo hii wamewachia wainjilisti na mitume na wachungaji kutafuta watu, kuambia watu wawe wanafunzi, kuwafanya watu wawe wanafunzi. Wamewachia watu wachache, lakini hawajui kwamba hiyo ni karama ambayo Mungu ameweka ndani ya Mkristo yoyote aliyokoka kwa ajili ya kuleta watu. Sisi ni mabalozi wa Mungu hapa duniani, tunamwakilisha Mungu. Kwa hiyo sisi tunafanya kampeni kwa ajili ya kuijaza ufalme wa Mungu. Wapo watumishi wa shetani wanapiga kampeni kwa ajili ya kujaza ukuzimu, na sisi ni watumishi wa Mungu. Mungu ametuamini, lazima tuhakikishe kwamba tunapiga kampeni ufalme wa Mungu ujae. Siku ile Mungu atakapokuja kudai hesabu zetu, hesabu zake, atakapokuja kudai kwetu, karama yako ilifanya nini kwenye ufalme wa Mungu? Utatolea hesabu. Karama yako ilipeleka nini? Karama hujapewa uichezee, karama hujapewa uikalie, karama hujapewa ufanye show off. Karama umepewa kwa ajili ya kujaza ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kutumikia ufalme wa Mungu. Kuna watu hawataki kutumikia ufalme wa Mungu kwa sababu wanaamini kwamba kazi ya kuleta watu kwa Mungu ni kazi ya mwinjilisti na mtume. Ndugu yangu, kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake. Kazi ya kila mtu itapimwa. Kila mtu atalipwa sawasawa na utumishi wake aliotabikia hapa duniani. Wakristo, wachungaji wengi hawataki kufundisha injili ya kweli ya kuwarudisha watu kwa Mungu. Madhara yake wamekuwa tu wakilenga tumbo. Sasa hiyo itakuja kutukosti. Lazima ifike mahali tukubali kuelewa kwamba hilo jambo bwana lazima tuifanye kiufasaha sawasawa na maelekezo na Mungu anavyotaka. Tuache kulenga matumbo, tuambie watu ukweli, tusiwadanganye.